Eneo la Madhubaha Ufuoni analomiliki Muhammad Hamisa Fayaz, kutokana na stakabadhi alizonazo zimevutia viongozi wa kidini na wenyeji eneo hilo, ambapo amefanya kikao nao kutokana na msikiti amenuia kujenga katika eneo hilo kama Zakatul Jaria. Hata hivyo, Muhammad Hamisa Fayaz ameeleza vikwazo ambavyo amepata kutoka kwa uongozi wa kaunti uliokuwepo wa Gavana Joho na gavana wa sasa Abdulswamad Sharif Nassir.
2017 ikasimamishwa na former governor wetu Hassan Ali Joho. Ye mwenyewe pia alifika kwenye site na kusema hii kitu, hii mradi hii hatutaki, na ishapitishwa. Tunayo PPA2 na pesa ile fees ambayo inataka tulilipa. That is, yeye ameingia ofisini 2022. Mwanzo nishaandikia barua kwa majibu hakuna, lakini niliambiwa wale mawaziri hawajaingia ofisini, tungojee mwezi 6. Kangojea mwezi 6, shapata habari wameingia, naandika barua, nilijibiwa barua moja kwamba hii jambo yako utakwenda kumuona Chief Minister ambaye anaitwa Muhammad Hussein, nickname yake ni Amado. Anaambia hii PPA2 hii blacklisted, that is msikiti nayo blacklisted. Sasa blacklisted, okay. Naambia hii lakini PPA2 means to go and do your development. Anasema black, na hii ingine, hii ni fake. Hii ni fake. The young man, naambia sasa you are a minister, now what do you do? Sasa mimi lazima na consult na governor. So kutoka siku ile mpaka leo hakuna mbele wala nyuma.
Waliohudhuria kikao hicho walipewa fursa ya kuzungumza huku akitoa majibu wakibuni kamati. Muhammad Hamisa Fayaz amesema munkar unaosababishwa na utumizi wa mihadarati umekuwa jambo la kawaida Madhubaha, huku vita vyake vya kuweka salama sehemu hiyo vikipigwa vita.
Problem sisi tumeona, maana sisi tunakaa pale, mtu anaweza kuja saa 9 usiku na tuktuk yake, anatafuta kitu gani Madhubaha? Mtu boda boda zinashuka saa 8, saa 7, anatafuta nini Madhubaha? Anakuja kufanya, haji kuogelea. Yuko mtu anakuja saa 7 aje na tuktuk aje kuogelea. So there must be some sort of a control.
Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka Mombasa ni Jonathan Mwanzia.